Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimewaletea recipe nzuri na rahisi sana ya kutengeneza sukuma wiki ama ya kupika sukuma wiki nyumbani kwa njia rahisi. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji nyama ambayo imeiva kama hiyo yangu, hakikisha isiwe na supu, iwe kavu. Weka kitunguu maji kimoja ama kiwango unachopenda, ukizidisha pia si vibaya. Pika kwa moto mdogo mdogo mpaka kitunguu chako kiive kidogo kama dakika 2 hivi. Nyama yako kabla uitoe, yani hakikisha imeiva vizuri, imeiva sana, isiwe mbichi. Ikiwa imeiva ndio utapata ule utamu vizuri. Weka tomato zako, mimi nimetumia tomato moja peke yake. Wewe unaweza kuweka tomato unavyopenda, mbili, tatu, nne, kulingana na mapendekezo yako. Utakoroga kiasi, alafu utafinika ili uwache tomato ziweze kuvurujika vizuri vizuri sana. Kama mnavyoona hapo, tomato zetu zimeanza kuvurujika ama kuvurunyika, na unaweza pia kuzigonga gonga. Na raha ya nyama kuwe na mfupa kama mnavyoona hapo, mfupa wangu wenye yani, ukiangalia tu unatamani iwe imeiva. Utakoroga koroga, na baada ya muda ukiona kila kitu kimevurunyika, utaweka mboga yako. Mboga hakikisha imekatwa vizuri, nyembamba nyembamba vile. Kama huwezi kula utakakonunua, waambiwa kukatie. Kama mimi nimekatiwa huko huko. Na hii ni sukuma wiki, nimetumia sukuma wiki ya shilingi 40. Unaweza kutumia kiwango chote kile, na nyama nimetumia nyama nusu kilo. Ni kulingana na mimi mwenyewe nimetamani sana ndio ikabidi nipike. Yaani niko na kama miaka na sijawahi pika. Kwa hivyo weka mboga yako, na baada ya hapo unaweza kutumia mkono wako kuzungusha zungusha. Kama hauwezi, tumia mwiko, alafu finika, uache kwa muda kiasi. Chumvi kuwa makini sana, unaweza kuweka kidogo, maanake ukizidisha itaharibu. Baada ya muda ukiona zimeanza kuingia ndani, utageuza geuza, alafu utafinika tena kuacha mboga yako ipikike. Wakati kama huu unaweza kuweka cubes ama ile royco ya kawaida, lakini uwe makini sana kwa upande wa maji, yani usiweke maji mingi sana, maanake sukuma ya nyama haifai kuwa na maji maji, yani inafaa iwe kavu kavu, na mafuta pia usizidishe sana. Iwache kwa muda, yani usiiwache sana, maanake haifai yani kuiva sana, lakini inafaa uone imekauka completely, kuwe hakuna hata tone la maji. Yani iwe imefanya kama inashikashika ndo unapata tamu. Lakini kama haupendi hiyo design, basi ikiwa kama hivyo huwa iko tayari. Na tafadhali kama umeipenda hii video, na kuomba uilike na uishare na watu wengine. Sukuma wiki ya nyama inapendwa sana na Wakenya sana sana. Sasa kama mnavyoona hiyo yetu basi ipo tayari tayari kwa kuliwa, na hii inafaa iwe yani ina umoto umoto kwa mbali kama hivyo sasa. Alafu na sima yako pia iwe na umoto moto kwa mbali, isiwe imepoa kabisa. Bas upate na pilipili yako hapo kando, unakula mpaka unajisahau. Na hakikisha wakati unakula uko na maji hapo kando, kwa sababu usipaliwe. Thank you so much for watching this video. Bye bye.